Vipi majamaa, karibuni episode ingine ya Tunabonga Tu. Hapa tuko kwenye episode 4. Episode 3 iliacha imewasha moto mbaya sana vile tulimalizia story ya madeni na tupiga follow up. Leo niko na majamaa wangu fulani hapa, Mr. Keith kama kawa.
Aye, aye.
Tuko na Mr. Masha around.
Yes.
Alafu tuko na the one and only Rock Doctor.
Yes, mambo.
Yes, leo kuna sisi. So majamaa, ile kitu iliwacha imewasha moto, watu walileta noma sana kwa macomment na nini, ilikuwa story ya deni between dem na chali ama in a relationship, kama wife yako ama hazi wewe. Je, kwanza mnaonaje hii story ya msee, wewe kama boy ndio uko na dem, unaweza mpiga doo ati sasa ati unampiga deni?
Kama ni demu wako, kama ni wife, sioni haja, sioni hata it make sense kupea wife ama dem deni. Ni kwangu, opinion yangu ni kama unapea dem do, mpatie na roho moja, umpe na roho juu. Unaona, kama ni wife ama lales.
Hii story? Lakini mkiweza kuleta story ati ya kupenda na doro safi bro, unajua hii kitu si usilete mapenzi. Unajua wewe umetafuta hii doo yako ati wewe umehustle, eh? Hujui labda hata udem wewe sio source yake peke yake ya do. Kuna mtu ile masaa ingine anamwambia niaje, nimekumisi ushike hii mbili kule lunch, na wewe unafikiria ati unamjenga sana.
Mi perspective yangu ina depend na hii do ni ya kufanyia nini. Unajua inaweza kuwa anataka kujijenga kibiz.
Sasa ndio wale wakoloni sasa tulikuwa tunasema wale watu walikuwa wanasema ati wanataka kujua do inaenda wapi.
Hiyo sasa.
Unajua sasa inaweza kuwa yeye ni amekuwa mahali kwa biashara akuitishe kama loan, of which inaweza kuwa do most. Unajua haiwezi, si ati tunaongea ati dhao mbili, dhao tano. Inaweza kuwa do mingi, inaweza kuwa hata nusu mita, mita.
Ah, majamaa tumeweza kuangalia story ya nusu mita juu.
Kwa sababu
Ukipiga story ya nusu mita bro, pale kuna collateral. Hamtaandikiana ati huyu jamaa ati sasa tuandikiane shamba yetu ati hiyo ndo collateral. Ude dakika ya 90 anaweza kutoka, bizi yake imeshika kwambie ni kama siku hizi by the way, siku hizi unipelekangi mahali ameenda na sio yako tano, utafanya nini? Collateral ni nini?
Hizi vitu hata ndio maana unasikia kuna mavitu kama sijui ma prenup agreement. Hii ni kitu ni a contract.
Mapenzi
Ni mapenzi ndio, but you know, unaweza ni saa ingine unaichukulia kama biashara.
kama hizi.
Kama ni biz basi sisi tuende kwa bankiko. Huyu jamaa chukue loan kwa bank, mimi nikue guarantor wake ama kwa sacco. Badala ya mimi ningekuwa nini? Hebu terms tutoe vile unaona.
Mi vile nitasema itategemea na context. Kwanza number one, dem ni dem yako, ni wife yako. Alafu do ni kitu pia sensitive. Do yukosanisha mpaka ndugu na ndugu, unasikia sijui na madana. So haiwezi take you lightly. Alafu ule angle Masha ameleta ya amount ni nusu mita. Kama ni doleti imefikisha so moja, ni ya nini? Ama chwani na nikubali ni ya nini? Sasa mi ningesema hivyo itategemea.
Lakini hebu nilete nyingine terms eh.
Kama ni
Haya, wewe umesema ni story na ni context gani, sawa? Utapatia udem do, sawa? Yeye akwambie mimi nimekuzalishia watu huyu, nataka nikulipe tena. Sasa hapo unakuja na gia gani?
Hapo ni ngori na unajua ni vile mmelewana ndio nasema kama ni wife hiyo hata unaweza take it a bit easy, but generally mi rule yangu ni ukipatia dem do uko willing to lose. Kali deni ujue tu haitarudi.
Ndio hiyo mheshimiwa nilikuwa nakwambia.
Sasa ndio sasa kama hii pesa unajua unatupa kwa shimo, wewe usimpatie in the first place.
No, lakini wacha nikuulize, hata wewe huyu wife, dowry ulipewa na deni. Si ndio?
Unalipanga mdogo.
Unalipanga mdogo mdogo. So ni the same. Hii kitu ni biz.
Kama hii kitu unamwambia enda ongee na budako, tuna pesa niliwachaga huko.
Akupepe.
Atuange tuange, atoe kwa kitabu nilishaweka deposit.
Atatoa kwa kitabu.
Unajua mimi nalipanga mdogo. Juu mimi vile Tams amesema kama tunatoa do, alafu in the back of my mind najua hii pesa inaenda kudidimia, kuna chance hii pesa itapotea, sio? Mbona nijiweke kwa scenario ambayo juu unajua pale level of accountability kwangu inakaa iko chini sana, unajua? Juu pia hutaki manoma za wife ati baadaye ama demu, unajua unaweza enda kuitisha ile pesa maybe hata dem sasa ndio alikuwa amemwelewa na kupiga anakupiga hata dinner date amekuja kupika ona la kumbe leo hata do yako hata mtaani ameamua leo acha nipikie Masha. Masha amekuja na gia, wewe unajua nilikupatia ngirichwani alafu wewe hujaniona kitu.
Inategemea tena kani dem na ni dem quote unquote wife mpoa, mara mob 90% of the time huwa do kwa kitu hujenga familia, yani ni kitu cha kusaidia, lakini pia unafaa saa zingine uchunguze isikuwe ni kitu ya ufala, kitu itakam inoe alafu mkosane.
Sasa kuna hiyo deni eh? Alafu kuna ile do ingine. Mimi nisikia watu wakisema unafaa kupatia dem do. Unajua ile kumbamba. Na mimi nikakubaliana naye. Unajua kwa nini?
Hapa Kenya mdem kama umpatii do mweki poa, mtasaidiana na mtu huko nje.
Hiyo ni kweli.
Kuna mtu atakusaidia, si ndio?
Ni kweli.
So majamaa nyinyi mnaona ati mimi vile huyo jamaa alikuwa ananiambia, mimi niko na ala, kumbe mimi nimelalia masikio. Ati mara moja moja unafaa kuingia kwa M-Pesa utumie demu yako thao 3. Wewe unajua lakini thao 3 alafu
Lakini umtumie thao 3 ama umtreat for a date, ni gani ina make more value? Unajua hivi ndio hata wazazi huachilia watoi. Wewe umekuwa busy, wewe tu unampatia tu magifts, mado. Huyo mtoi anapotea. Hata wewe, hata demu ukimpatianga tu do, pia yeye ataenda.
Hata left. Kweli.
Demu anataka asikie kaa demu.
Lakini basi kama ni historia yeye kuenda, hiyo ndio sababu unasikiaga majamaa wamejamba na kuna mtu kibare juu dakika ya 90 ndafanya hesabu yangu, nimekupatia ngiriso alafu umeenda, umeendaje?
Amekuondokea.
Unaenda namna gani?
Mi naona hiyo story ya do ni noma. Ina depend pia venye unaiona. Juu hawezi pea tu dem do hivyo, umemeet dem leo, wiki moja, wiki mbili. Sasa ukianza kuonesha do, unajua pia ni impression yako yenye unamwekea. Unaona? Sasa pia wewe ile siku utakuwa na do itakuwa sasa huyu msee anipendi nini, juu hiyo ndio perception umeweka kwa udem. Unaona? Lakini sasa kama wife unampima, unajua pia wife si mtu, mi by the way mi hushanga sana wale watu ati umemeet wife one week sijui umemoa, mi hushanga hizo vitu unajua.
Terms ndio ileta hiyo angle. Watu hupenda, una fall in love at first sight.
Oh, no, ni love bana.
Unajua ukitu wewe upendi.
Eh? Mi kwangu lazima nijue udem ako aje, mna
Ni love.
Hakuna vetting process, si HR, usikuwe HR kwa relationship,
grow bana, eh? Ah,
Usikuwe HR wapi ati experience nini?
tulia. Ile Terms alikuja akatupiga angle ati wife unampatianga do kama ni wife mjanja atakujenga, sio?
Bana.
Wewe Terms, lakini hebu niambie kama hiyo ndio angle, si basi mkuwe business partners, wewe na wife mfanye biz.
Atawajenga.
Inaweza hiyo pia.
Inaweza na pia haiwezi. Kuna mtu anaweza wajenga design yeye ataeka better. Na kuna wase inaweza kuwa pia vice versa, unaget? Ni ile mtajua tu strengths na weakness. Kuna vile wewe unaweza ona opportunities better na yeye anajua ku nini ma risk. So ni ka balance, but kama ni do tu kumpatia do, hiyo ni tricky.
Sasa mfanye biz pamoja, alafu mmekosana, sawa? Hii shop ni M-Pesa.
Ngori.
Yeah, alafu sasa do yangu itarudiaje?
Ah, ngori.
Yeah.
Si imeenda sasa ile umepeana roho juu, unajua huyu ni
Hapo umeungua.
Oh, hii kitu ni ma multibet tunawekelea.
wife.
Bas.
Lakini pia unaweza peana do as a form of a lesson. Unaona kaa kuna hii ma project zilikuwa sijui ukinunua ma greenhouse, sijui so sita, ati utakuwa unalipwa sijui kila month sijui so
Masinema.
Kwani kuna bahati inakaaje?
mbili nini nini nini.
Ni luck.
So anaweza kuwa ameingizwa na wewe unaona hivi, unaona hivyo. Lakini hashiki, unajaribu kuexplain hashiki. So utafanyaje? Si utamdunga hii do, alafu wewe tungoje hiyo miezi 6 uulize sasa hii tuchwani iko wapi?
Kama unaweza mpatia lesson. Ka
Hapo sasa ndio nakataa. Unajua ni aje? Hii kitu kama najua kanaenda kuchomeka huko mbele, wacha ichomeke na pesa yake. Fanyaje? Enda kwa bank. Sawa? Weka security. Wewe ukichomekaga, mimi mfuko wangu iko sawa. Mimi nakwambia I told you so wakati nishaondokea.
But remember you are one. You are one.
meshikana.
Hapa mmeshashikanishwa na padre.
So kwa hivyo kitu mnasema ni kama ni hivyo basi sinilete angle ya mkuwe na joint account nyi wote. Mshande yake ikikam na yako ikikam, tunaweka kwa pot moja, tuna make decision if you are one. Mbona basi tuko na separate accounts?
Kuna wale inakuwaga hivyo, kuna wale na tena wana zao alafu bado wana joint. Alafu kuna angle lingine nataka kubring ya wase mademu sema chali stingy. Stingy inamaanisha ni ile anaona uko na kakitu lakini omspendi on.
Kina Mwesh.
Hapa
Sasa mimi ushangaa sasa ina balance inatokea wapi?
Unaona shida iko aje venye Mwesh anasema hiyo ma separate account na nini? Yeye nadhani uko kakitu.
Hiyo
Lakini in sense hauko kakitu.
Huko kakitu. Dakika 90 mtashikana, aone huyu jamaa.
Juu kwa sababu hata hajui finances zako, hajui.
Yeah.
Sasa hiyo ndio inalelaga shi.
Wewe unaona huyu jamaa ako well, eh? Lakini sasa hebu shikaneni. Unajua saa ingine pia maboy tunaweza kuwa tunajiweka ligi moja ile kwanza. Unajua I think society yetu sasa, modern society imefika mahali imekuwa relationship kwanza the first goal ni uoneshe mtu uko sawa, umeget? Hakuna hiyo ati mnaanza kwa ground, unaget? So ukionyesha mtu uko sawa, alafu uko mbele mbele yuko sawa. Sasa hiyo ndio nilitanga manoma, unakuta chalia amekopa, amepatia dem do, kumbe dem hata anamcheza. Sasa ndio chalia ameanza kusijui stab dem, si ndio?
Mi naona kuna hii aspect ingine nataka kuleta. Mmeongea story ya biashara nini na mawife ama kuwapea do. Wewe Mwesh sasa kama leo wife aseme anadai do kidogo nini ile aende salon ajijenge, utampea kama deni ama utampea hiyo do aende akae poa?
Ah, hiyo ni dynasty. Hiyo itabidi imekuwa deni.
Juu mi wacha niwapatie angle lingine majamaa, wacha niwapatie angle lingine.
Ameenda saloon kupiga weave ya
Hii ni two sides of the same coin, sawa? Wewe unaweza enda kwa wife yako umwambie niaje, hebu nipige saa 2 nikanyolewe.
Sasa unaona hiyo mwanaume wangu haiwezi tikia kitu kama hiyo. Haiwezi.
Wacha nikwambie.
Siwezi mi nakuanga na ile labda iende mbaya, iende mbaya sana.
Lakini hata wewe Mwesh, wewe umewahi jaribu ikakataliwa.
Vile wanaume si tulikuwa tumesema hii show bro, watu wa street vile Kenyan men vile tumefunzwa, sawa? Mwanaume kwanza unafaa mpaka kimeumana, sawa? Ndio nasikianga we ukirudi mtaani leo hakuna nyama.
Last bit
Au tuuliza wife ati si pia uko na kakitu mbona ungenunua? Watu wanajua mwanaume ndo anafaa kuja nini?
na nyama.
Na nyama. Nataka kupigia ati kwa sababu unajua umetoka kufua nguo mahali fulani, nikwambia ati wewe nunua nyama ya saa 2. Mimi ndo nafaa kusearch.
Kuleta.
Mimi hakuna vile ati ndakuja naweza kwambia wife ati aya sasa leo ni kama do ya steam kwa maboy nimeshikana, watu wamerusha raundi mahali.
Unaweza nitumia kikitu.
Wewe unaweza tuma hata saa 2 hivi nione kama hata mimi ndarusha raundi.
Labda ile arushe tu.
Wacha nirushe nini angle lingine.
Wewe unasemaje?
Unaona kama hiyo ya kinyozi, labda unafaa kwenda interview, labda uko rock bottom msee. Huyu ni wife, hiyo fika place kama ni wife ukweli. Haujasikia msee amekosa job, wife amemshikilia kaa 2 months.
Ni kweli.
Yaani amesaidia, amelipa rent, ame chip in. Ndio mwanaume wako inakataa, lakini sasa ni more than your ego na kuna watoi na nini. Eh? Hiyo angle ikihappen ati unataka kwenda kinyozi, so akugebe so mbili uende unyolewe uwai wax. Ni unaweza kubali ama ni ile sasa mwanaume, yani ina ile umekosa kabisa mabeste wako wote cha ikifika hapo.
Mimi vile najua terms kabla ifikie ati naomba dem do, nimemaliza contact list yangu ya maboys.
Ya maboys kweli.
Nimepiga maboys nini? Alafu pia unajua kuna ile aibu ya mahali dem amekuja kuanike ati hata uchali hii job ako nayo mimi ndo nilimlipia akienda kunyolewa akienda interview. Sasa hizo ndio gani?
Ni chance.
Masha naona kitu ya kusema.
Inaweza happen. Inaweza happen.
Lakini unajua yeye ndio alikulipia, ndio ukaepoa kwake. Na get?
Aha.
Unanyolewa ndio ukaepoa kwa?
Kwake. Image yake una represent.
Yeah, so yeye ndio ana benefit kwa mimi kunyole.
Lakini hiyo interview
Ya interview.
Hiyo ni ngumu. Mimi na yangu ninakuja nayo.
ndio naambia, unaona hii masculinity tangu chali azaliwe, masculinity yetu tu protect yani at. Na hiyo ndio unaambiwa mzee akitaka kuchocha akwambia kuwa mwanaume. Unajua kuna version, hakunanga version ya madem. Mimi kuna version ya madem ati kuwa mwanaume, be a woman about it.
Wacha niulize swali basi on this. Wewe unaweza uliza dem yote akusaidie na do? Dem beste tu.
Ah, zi. Ngumu sana. Ai.
Ha? Mwisho unaweza?
Zi, zi, zi. Ati dem wote.
Kitu unafaa kuomba tu dem ni power bank kucharge simu.
Zi, labda.
Hiyo tu ndio kitu unafaa kuomba dem bila aibu. Kitu kingine yote kusaidiwa na mdem, weka kando.
Bila aibu hiyo.
Ama pin ya kutoa sim card.
Kama kitu unatoa earrings, wanatoleanga earrings utoe sim card.
Lakini kuna madem labda ni business partner, kuna wase, unajua hapo tukisema hivyo unamaanisha mtu hawezi fanya biz na dem, let's say biz, huyu ni business partner. So kama ni business partner labda ni diners, unamuomba do na urudishe. Kusema ukweli sioni makosa.
Naona mi wife ama mtu umejua sana atakusaidia naturally.
Inategemea.
Unaona? Si lazima ile umshow ati ataona uko
Lakini sasa
Ai, hapana.
mbaya.
Hii kitu usiwahi kaa na shida. Ongea. Ukikaa na shida atajuaje?
na sasa lakini
Si ndio hiyo mwanaume
Sasa
na hiyo shida ukienda kumpelekea mashida bro, ukienda home tunalilia wife ati mashida,
unajikaza,
Unahurumisha.
unahurumisha, huyu dem atakuacha. Kuna mtu fulani
kuacha si
Anamchekesha mbaya.
hautakuwa poa all through.
unajua ulia ati shida bila ka solution. Unajua unalia shida but kuna kitu una work on it. Unaona?
Huyo akikutoka si wako. Unajua hutawahi kuwa poa ati 24/7. Hata mabazenga.
Mi hata mtu analia tu shida huwezi kaa naye. Vice versa inaenda the same way.
So hiyo angle yenu unajua inakuja na design gani? Inakuja na design wewe upate dem ameomoka, sawa? Dem wa geti kali yule dem sasa kwa wako well, wako na do.
Mm.
Yeye amekuja nakwambia usihangaike. Mimi ndalipa rent. Mimi ndabuy dishi. Wewe tulia tu. Ukitakanga Friday kama watu wameenda Kayumbet, itisha stick yako mbili uende utapata.
Utapata.
Wewe kaa mtaani.
Lakini hiyo ni kuolewa, umeolewa hiyo.
Hiyo ni ushit.
Sasa tena mtaki kuchukua laki na hiyo imekuja
Hiyo ni ushit.
Hapana,
sare.
Hapana.
unajua unasaidiwa kidogo kuboost. Eh? Unajua hata gari betri nini unasukuma ina.
Inawaka. Ni the same, ni the same.
Ngoja, lakini wewe na boost pia maisha yako, unaishi
Sasa
Hapana.
Wewe
starehe, unaishi
Sasa
ushaanza na booze.
umecontrol eh.
lakini hawa watu wa kusukuma wasukumi mpaka ufike home. Wanakushtua kidogo
Kujiashia.
Huyo sasa ni huyo
unajiachia kitu.
Ikiwa ni kushika moto, shauri yako.
unasema hiyo scenario umesema ni ile gari inawaka lakini bado umefungiwa kamba ati akuvurute, wewe usikanyage mafuta, hata usiakishe. Hiyo ni wewe umejingisha hapo, hiyo ni ushit.
Hiyo ni maisha ya Ben 10.
Hiyo ni ubenteng hiyo.
Hiyo hata kama ni ubente, unajua watu wanakasirikia ngama machali bure.
Na wanazidi.
Ama machali wanatutafua hapa bro, watu watapiga hapa masubaru maidhaa. Wewe uko hapo unahangaika unakimbia kafu na machampali, eh? Wewe unataka kusema ati ule amewekwa. Si yako poa? Eh?
Kofiti.
Ule jamaa dakika ya mwisho sawa, wewe kuja kunitisha do kama sina, niko mitini, unajua mimi nimeingia. Eh? Ile hakuna ile, kuna wale wameamua ndio nayo mimi kama ni demu ameniweka. Juu kuna mali nilicheki msali alikuwa anasema kama ni talii usiende ukate demu akona do kuliko. Sawa? Demu akona do kuliko atakufanya unakuwa zuzu. Umeona? Ama hata wewe mwenyewe uzi afford lifestyle. Sawa? Wewe ndo anakuweka kwa madeni ukikuja idhaa ya kukopa kum please. Eh?
Na unafaa ukope please dem kweli.
Si
Ataingiaje box bro?
Hiyo utaanzia vizuri.
Hapana, si.
Hawezi. Uhuru Park mtafanya siku mbili tatu aboeke.
The things sasa nikushow hata hao.
Mabeste yake waenda wamsho ala na Java siku hizo kuna sandwich sijui gani. Hebu ende utest. Alafu akuja kwambia unamwambia kuna mkate nyumbani.
Hii kitu inataka creativity. Unakuwa creative na nini?
mjanjezi.
Ujanja.
Hii kitu mimi ndawaambia vitu haziendagi things don't go, they start wrong. As in kama umeanzia hata hao foundation ikiwa tu wrong, hapo hapo umenoa. Ati from day one ati unamuonyesha do nini, utakuwa umeset hiyo bar.
Na usipomuonesha doa alafu akuja juu ulikuwa nayo. Sasa ndio anakuja anapata greed katikati.
Before hata ni forget Mwesh? Tuseme ume marencho su dem, si ndio? Alafu akakuja akawai sasa kakitu hata kukuliko.
Bas. Hata nilikuwa nafikiria hiyo.
Sasa utamdivorce?
Hapana, lakini
Ama sasa unamaanisha mwanaume ashikilie mwanamke chini.
Na job yako ikatike.
Asiweze kugrow, kumoutgrow.
hapana, semi hivyo. Unajua ile inafaa kama na humility, umeget? Ile episode 3 tulikuwa tunasema story ya kuhurumisha, si ndio? Usikuja na gear juu wewe uko na doku kuliko sasa itabidi unanikumbushanga kila wakati. Unaget? Kuna leo watu wako na hiyo design, ndio sababu naambia watu huku nje wanasafa, sawa? Ndio ametengeneza doku kuliko. Unajua ile phrase ya hii ni nyumba yangu bro, usitumie phrase. Juu nyumba si yako. Umelipiwa rent, umenunuliwa stima, umeget?
Ni kweli.
Sasa huyu dem anakuinua ama ndio unajua anakusupport, anakulipia, analipa bills, analipa nini, lakini wewe kama mwanaume ego yako iko wapi? Unaona, una ule dem unajaribu kumplease ama yeye ndio uko na deni yake, ni kama unajaribu kumpay back, lakini mnasema inafaa kuwa partnership, sio?
Na pia wewe saa zile ulikuwa na do, kama vile ulikuwa unamtreat pia inajalisha. Labda si ati ulikuwa unapata so mbili alafu wasee hawajai kula nyama.
Exactly.
Unakula 200,000 mshahara, umeficha chini, watu wako umeweka vizii. Ile siku table zitatano dem ajue, unadhani hata nini the same. So I think tu ni ile hiyo balance lazima ikue.
Sisi wanaume nikaa gava, unajua? Kazi yetu ni kufanya kazi tusaidiane. Wewe kama mwanaume, it's your responsibility kusaidia bibi yako ama demu wako mwenye umekuwa naye sana. Ama wacha nitumie bibi na watoi.
Alafu responsibility yake ni gani?
Responsibility hiyo sasa ni security anaona kwako. Unaona? Yeye responsibility yake ni kuwa mama watoto ile sasa it's wewe ndio sasa breadwinner wa nyumba. Hata wewe ndio umesema hivyo sasa hivi, si ndio?
Lakini modern world bro.
Hawezi kwa sasa mtoi, pia wewe sasa ni mtoi wa bibi yako. Unaona?
Mimi kwa bibi yangu mimi ni first born. Yeye anajuanga mimi ndio first born.
Juu wanakuita baby ama nini?
Unajua? Yeah, nikishapigwa baby nini nini, inabidi unakuwa mpole, unanyenyekea.
Unakuwa
Lakini modern world sasa hii ama demu wetu wanafanya maworks. Sawa?
Ni kweli?
Wengine hata unaweza pata ndio wana earn more than kuliko, lakini bills kwa sababu wewe ni mwanaume, ati sasa wewe shughulika, eh? Unajua hii kitu ulikuja wewe tumeempower the woman, the boy ako wapi? Boy ndio ako na madeni. So ukiingia bro, I think hata kuna mademu juu M-Pesa inakuwa na M-Shwari na KCB.
Hawajui.
Hata fuliza.
Lakini unajua hiyo thought process ilikuwa ile ya kitambo. Ile kulikuwa na nini? Kulikuwa na housewives. We majamaa ndio walikuwa wanaenda kushughulika nini. Saa hii nyinyi wote mko works. Hawezi kuwa ati wewe umeumia tu na hauongei. Unajua? Saa hii kwani mkishaoana mko kitu moja, nini ingine itatenganisha?
Makuende.
Si ni kifo tu.
Mimi ile kitu bro, mimi nilisema kama mko kitu moja, sawa?
Si pesa bana.
Patianeni account moja, sawa?
Do yenu inakuja hapo. Mnapiga management, mnapiga bills, mnatoa bills zenu, mnajua kama tuna invest pamoja. Lakini noma itakuja udem wewe anataka security yake kwanza kivyake at your own expense, at expense ya chali, sawa? Yeye ana save do akijua ala terms hapa atalipa nyumba, atalipa school fees, atalipa stima. Wacha mimi ninunue kashamba hapa Kamulu.
Sisi yeye do yake.
Bas.
Udem miaka 10 akikuacha kuna tushamba tutatu, wewe unadaiwa huko.
Lakini ukishaeka hivyo from get go, hiyo mtaachana.
Na pia kuna ile generation, unaona ka generation previous unapata mabuda waliteseka nini, wamadha walikuwa chance ya kusave wakasave.
Mkishafichiana white.
So unapata watu wamekuwa so wanashangaa hiki kimzae kimekuwa kina dunini, na yeye ndio amewasomesha nini mzae, sasa hiyo kiatu inaisha. So pia ni balance, as in pia madem pia wanafaa kujua. Lakini hiyo unapata pia ni blunder yao mabuda kucheza chini ile kimwanaume anasema, yani anashughulikia tu kila kitu blanket. Kwa hivyo do ya wife ni ya nini? Si anabuy tu mahao, anajijenga.
Pia wewe unaweza taka wife ana save kwa sababu pia kuna wenye wanatumia, unapata kuna 1000 pair of shoes nini.
Mawivu.
Mtu ana save, yani huo at least ni kakihea hata ama ubwage.
Manini.
Unajua hata familia itaachwa ikiwa fiti.
Ukiwa fiti.
Sawa majamaa, sasa tupigeni basi maparting shots zenu vile mnaona hii topic vile imekuwa na thoughts zenu on the topic, yeah.
Yangu ni kwanza kabla upeane hii do, ujue huyo dem ama wife ni nani kwako. Unajua umsome kabisa. Hii mambo ya umepata dem 3 days sijui mshawa. Kwanza sasa hii unajua ni rahisi kufanya wedding mbaya sana sasa hii. Naona lazima ujue huyu dem ni nani, muelewane, ujue behavior yake, hivyo ita flow. Unaona? Lakini si agree na kupatia wife deni. Naona unaweza mgedo kiroho juu ile kimwanaume, uendelee zako.
Yangu naona unaweza mpatia deni ama pia unaweza kosa depending on your views, kwa sababu wewe ndio mwanaume wa nyumba. But all in all, juu nyinyi ni watu mnakaa pamoja mnasikizana, I believe you can work it out, kwa sababu hii pesa ni yetu, si wote wawili. That's are my words.
Terms unasemaje?
Mi pia nitasema kama Masha, as in inategemea na context, kama ni wife, kama ni dem na doni ya nini. So but ni poa hiyo kuwa pamoja juu sana sana majamaa tunaonaga ukiona account yako ati wife mkiona account moja atakukazia nini. Kumbe inaweza kuwa pia vice versa, we job yako inaweza bwaga na yeye akuwe poa na mko na hiyo pool moja. So tuna need kufikiria hii kitu, labda wase sawa tuambie kwa comments, watuambie wanaonaje.
Mimi vile nasema in conclusion, mimi mazee kitu yote inagusia do inahitaji thought na a lot of discussion. Sawa? Kama tuko close bro, enda kwa bank. Kama wewe ni dem tulikuwa tunakatana 10 years ago, nataka do, fuliza. Kama fanya kazi kama wanaume wenzako, unajua?
Na uone hiyo
Na wewe uone your debts. Kama ni wife, kama unadai kumpatia deni, mko mmeongea, make sure ni deni, umemwambia hii ni deni, unampiga. Kama si deni, unajua unamjenga. Alafu pale kwenye comments watu wanaweza tupiga watuambie 1 2 vile wanaona opinion zao.
Pia mademo tuambie.
Madem pia watuambie, nyinyi mnaweza support madem, mnaweza patia nini, mnaweza patia machali wenu do, yeah? Ama mnaweza chukua do kutoka kwa chali kama debt ama unahitaji kupewa. So ukidai kunini, vile tukimalizia mnaweza nini subscribe kwa channel yetu, share, like, tuma kila mahali, mtu wetu unasikia story na mgusa, angalia
na maoni yote imekaribishwa.
Tubonge.
maoni yote imekaribishwa. Mtu yote vile tunasemanga tu usitukue, ni majamaa wanabonga tu. So tumeni nini zenu hapo, tupatane hiyo mara nyingine. Haya kabisa majamaa.